Majina ni KoloKolo Kiongozi. Mimi ni kiongozi, na hiyo jina kitambo nipewe jina kiongozi, lazima usacrifice na ukuwe rafiki na wananchi. So that's why nimepewa jina KoloKolo Kiongozi. Nikienda kwa mada, mimi nataka kuongea mambo ya Nakuru County. Nakuru County tuko na shida, na hii shida yenye iko imeletwa na serikali kuu, kwa sababu saa hii vijana na wamama na wazee wale wenye wanafanya kazi saa hii wanasimamishwa kazi. Hapa Nakuru tuko na kampuni mingi sana, na hizo kampuni zina run na wale wenye wanatoka nchi ya nje, na hao watu wanathreateniwa. That's why wanataka kufunga kampuni, wanarudi mahali walikuwa wametoka. Saa hii ukiangalia hapa tuko na kampuni inaitwa Menengai. Hii Menengai imekuwa na wafanyikazi zaidi ya 5,000. Hiyo watu 5,000 saa hii wanapunguzwa tayari. Vile tunaongea saa hii hapa Nakuru, sana sana Nakuru Town West, hapo ndio tuko na industrial area mingi. Saa hii ukiangalia saa hii wale wenye wamesimamishwa kazi ni watu 3,000 tayari wamesimamishwa kazi kulingana na matamshi yenye president aliongea wakati ule mwingine, ati kuna wengine wataenda mbinguni. So wale wenye wamefungua kampuni wote, investor wenye wanatoka nje wanataka kurudi makwao kwa sababu wanaogopa tena, tax imekuwa juu na wanataka wafanyikazi waendelee na kazi, lakini hawana vile wanaweza maintain watu zaidi ya 5,000 na tayari tax imekuwa juu, wanalipa stima, wanafanya vitu mingi, lakini wanaona saa hii sasa maisha vile imekuwa ngumu, wacha wa reduce wafanyikazi. Saa hii Menengai wafanyikazi karibu 3,000 tayari hawana kazi, na tunaomba Susan Kihika, Susan Kihika, tunakuomba angalia hii jimbo yako, watu wenye wamewacha kazi ni wengi sana, na sisi tunataka ya kwamba hebu tembea kwa hizi makampuni ujue shida ni nini, tatua hizo shida. Saa hii watu 3,000 wakitoka mahali wenye walikuwa wanafanya kazi area mahali wanatoka, lazima kuwe na wahalifu, na wahalifu watakuwa wengi kwa sababu wengi watakuwa wamekosa kazi. Sasa tunaomba serikali kuu wasaidiane na governor wa Nakuru, watembee kwa kila kampuni waone wananchi wanalia, wakuje wasaidie wananchi. Na mimi ukitoka hapo Menengai kuja Comply. Comply pia wamepunguza wafanyikazi. Saa hii watu wengi wako nyumbani, wengine wanaenda mashamba kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Tunaomba serikali waangalie kwa makini wale wenye wamekuwa na kampuni, waone vile wanakaa nao chini, waangalie vile wana maintain watu wafanye kazi. Saa hii kazi ikikosekana, wahalifu lazima wakuwe wengi, na hiyo ndio sasa inaharibu mpaka uchumi ya Kenya, kwa sababu ule mwenye alikuwa kwa hii Kaptembwa ama ilikuwa kwa ward zingine, hawa watu saa hii pesa yenye walikuwa na invest nao hapo saa hii hakuna. So lazima uchumi pia irudi chini, na tunataka kabla haijaendelea mbele sana, governor ukisaidiana na national waangalie kwa makini Nakuru Town West ni nini inaendelea. Mimi nataka kusema hivi, Atwoli, mimi nimeshangaa sana kama Atwoli na hiyo tumbo yake yote amenunuliwa na serikali na ametosia mfuko ya serikali. Vile alikuwa anapiga kelele kusaidia wananchi, kusaidia wafanyikazi, saa hiyo hiyo kelele yake ya sensi sana, saa hii hakuna. Wananchi, wafanyikazi wanalia, wafanyikazi wanateseka kwa sababu mtetezi wao saa hii wamewekwa kwa mfuko. Saa hii hakuna vile wanasafanya, wanalia lakini hakuna mwenye wanasaidia kwa sababu mtetezi wao wameshawekwa kwa mfuko na saa hii hakuna Kenya anasaongea. Kwa hivyo tunaomba serikali wakuje wasaidie wananchi, kwa sababu sisi kama wananchi tunaumia sana.
Susan Kihika, hebu kuja chini na utembee kwa hizi industrial area na uangalie hizi makampuni imesaidia watu wengi sana, kwa sababu hii kampuni imebeba mpaka wale ambayo hawajasoma. Ukienda pale unaenda na ID peke yake na unapewa kazi na unapewa mpaka payslip. Hiyo kampuni hii imesaidia wananchi sana, kwa sababu saa hii kuna wale wajasoma wakienda kuitisha kazi mahali fulani wanaitishwa, hebu leta hii kitu fulani, leta hii ingine, leta hii ingine, na hizo vitu labda mwingine hana. Lakini hizi kampuni imebeba watu wote, wale wamesoma, wale wajasoma, wale waja qualify kwa kosi yoyote, kampuni inawabeba wote. So waangalie mambo ya kampuni sana sana. Hiyo ndio kitu tunataka, waangalie mambo ya kampuni. Kampuni imebeba watu na tunalia sana kama wananchi. Ile kitu ingine wanasema ati saa hii ati Raila Amolo Odinga anaenda rutaya. Raila, nani amesema Raila anaenda rutaya? Raila ni kiongozi na huyu ndiye ametetea wananchi, na hata saa hii yeye ndiye amechukua mpaka kazi ya Atwoli, kwa sababu Atwoli tumepata analala, ndio maana kazi hawezi endelea mbele. Na tunasema ya kwamba watu wa serikali walikuwa naona ati Raila Amolo Odinga anaenda rutaya. Hakuna vile Raila anaenda rutaya, kwa sababu huyo ndio amefanya saa hii tumekuwa na uhuru katika hii jamhuri yetu ya Kenya, na huyo ndio mtetezi ya mtu ya kawaida mnyonge mpaka ule mama mboga wa chini. Huyu ndio mtetezi wetu. Na wakisema ati yeye anaenda rutaya, tunataka kupeleka yeye Bondo sijui nini nini, hiyo ni upusi na hatutakubali mambo kama hiyo. Na saa hii tunasema ya kwamba Raila naye pia alijitokeza akasema, mimi hakuna mahali ninaenda, mimi bado ni kijana, mimi bado nasema nitetea wananchi. Wananchi wanateseka, la hatuta nyamaza mpaka tuone wananchi wa kawaida wamekaa mzuri, wanakula mzuri na wanasherekea kama watu wa jamhuri wa hii Kenya yetu. Kwa hivyo tunaomba serikali, hebu angalie kwa makini. Saa hii wanatuambia ati oh, mara El Nino anakuja, na hawawezi tenga pesa ya kukuja kusaidia mambo ya El Nino, pesa ya kufagia mtaro, pesa ya kuweka usafi, pesa ya wananchi ya kukaa mzuri, ili hata kama El Nino inakuja unaweza kimbia uende mahali fulani, kwa sababu wewe usikinja uko sawa, unaweza kimbia, unaweza fanya chochote yenye unataka. Lakini saa hii watenge pesa, kama imeshatengwa na ikuje hapa kwa wananchi, hiyo pia tutaangalia na tutaona ni nani amezuia hiyo pesa isikuja hapa isaidie wananchi. Saa hii mtaro imejaa, lakini hawa serikali wataki kuangalia. Lakini mimi nasema hivi, wananchi wako na nguvu, na wananchi wakiamua kufanya kitu fulani watafanya, hata kama wamefinywa kiasi gani watafanya. Saa hii ma MCAs wanaenda kukaa mahali wanasema ati tuongezee mshahara, ati oh, na hakuna kazi wanafanya, hakuna kazi wanafanyia wananchi. Kulala pale wanalala na kuongeza pesa yao kuwe juu mpaka sitting allowance. Hiyo hatutakubali. Wale wamekosa kazi ya kufanyia wananchi wamekuwa wanaenda kufanya kazi yao kivyao. Wakienda bunge wanajitetea kivyao, tumbo yao ndio wanajitetea. Atio tumekaa hapa, hebu tuongee, tuongeze mshahara yetu, oh tufanye hivi na hivi. Hiyo haitawezekana. Sisi wananchi tumechoka na hiyo ukora yenyu na tumechoka na hiyo kujitakia. Sisi wananchi tunataka mfanye kazi, na kama kuna round hii 2027 tuko na nyinyi hapa na hapa, bega tu bega, uso kwa uso, tako kwa tako, tutawafuata na tutaweka uongozi ambaye tunajua watatusaidia katika nchi yetu ya Kenya. Saa hii hapa Nakuru Town West pia tunaona tumebaki yatima, hakuna mbunge, tumebaki yatima katika Nakuru Town West. Hakuna vile mbunge anaweza kuwa anavai kiti ingine mahali fulani, anawacha mahali anafanyia wananchi kazi. Saa hii sisi kama watu wa Nakuru Town West tumebaki yatima, hatuna uongozi. Sisi tunajitakia, sisi tunajiendeleza sisi peke yetu, na tunataka vile tulikuwa tunaendelea vizuri kitambo. Saa hii hakuna vile wananchi wa kawaida wakatembwa, tunateseka na Nakuru Town West tunateseka.
Kwa hivyo tunataka hawa viongozi wawache vile hao vile wanavitakia. Sisi kama wananchi wafanye kazi kulingana vile wananchi waliwapea kazi, na wafanye kazi kulingana na vile wananchi pia wanataka. Tuliwapea kura viongozi, msikuje hapa ati mnatunyanyasa na ati mnaongea mambo yenu kivyenyu, ati mnajitakia huko na sisi tunaumia. This time round hakuna kitu kama hiyo. Na mimi naongea kama niko na mauchungu sana, kwa sababu sisi tunaita viongozi wa vijana na vijana wanalia kila siku, vijana wanalia. That's why unaona vijana wanafanya mambo yao, kwa sababu hakuna kazi. Kama kuna kazi, vijana watafanya mambo yao, lakini wakuja waangalie vile wanafanya, vijana wapate kazi, wamama wapate kazi, wazee pia wapewe haki yao vile inatakikana. Kwa hivyo tunawaomba serikali wafanye kazi kulingana vile wananchi waliwapea kazi, na sana sana Nakuru Town, Nakuru County, mama wetu Governor Susan, yeye pia angalia watu yako. Hii mambo ya maji ulisema, lakini kuna sehemu ambaye bado hakuna maji. Hii maji tutakunywa na hakuna kitu tunapika nayo. Angalia kazi, kuja kwa industrial area, watu wanawacha kazi, watu wanawacha kazi. Mr. Governor, kuja utembee huku uone vile watu wanateseka. Kuja kwa kampuni uangalie, sisi tunateseka sana. Mr. Governor, tunakuomba sana sana. Hapa Nakuru Town West umewacha sana. Hebu kuja utembelee Nakuru Town West usikie sisi tunataka nini, wananchi wanataka nini. Isikuwe unatembea nchi zingine, ward zingine, constituency zingine, na hapa Nakuru Town West umewacha. Lazima uteremuka hapa chini usikie wananchi wanataka nini. Vijana wanateseka, vijana hawana kazi. Hebu kuja uangalie. Saa hii ukikuja kwenda kuapply kazi kwa serikali unaulizwa wewe uko na experience ya 10 years ama hakuna. Na tayari nimesomea hiyo kazi, nimetoka university, nimequalify, nimesoma kwa hiyo muda yote. Nikienda kuitisha kazi kwa serikali ninaulizwa uko na experience ya mwaka gani? Hiyo wawache. Kama nimesomea kitu nikikuja kwako, hebu nipea kazi. Usiseme ati wazee wazee, ati lazima kuwe na experience. Kwani ningezuia nizaliwe leo ndio sasa nianze kufanya kazi ama namna gani? Hebu muangalie sana sana. Sisi kama wananchi tunaomba serikali warudi chini kwa wananchi na wajue wananchi wanataka nini. Saa hii wanasema ati BBI ilikuwa mbaya, ati BBI ilikuwa imebeba wakora, ati walikuwa wanataka kupora. Saa hii BBI ndio rais wetu William Samoei Ruto alikuwa anakataa. Hiyo ndio saa hii wanafanya implementation, ndio saa hii wanataka ianze kufanya kazi. Sasa unapinga kitu na tena unakuja unataka ifanye kazi. Na sana sana mwenye anataka hii BBI ifanye kazi ni huyo mwenye anaitwa DVD. Huyo ndio hakuwa anataka BBI, lakini sasa kwa sababu yeye hana kazi kwa government, anataka hii BBI ipite tena ndio sasa apate kazi, ndio sasa kuwe prime minister. Hiyo itawezekana. Msipinge kitu alafu baadaye mnakuja mnataka iendelee. Kwa hiyo tunataka kusema hivi, wananchi wamechoka na wananchi wanataka wafanye kazi kulingana vile tulikuwa tumewapea kazi. Mimi sina mambo mingi na nimesema ya kwamba tufanye kazi, wananchi wafanye kazi. Asante.